Tuko bodi ya filamu na yote kwa yote ni usajili mzito kabisa ambapo inaitwa Comedy Hub. Na hapa tuko na MC Kisoli. Labda MC Kisoli, kwa haraka haraka tu tuambie kwamba uwepo huu una ishara gani kubwa sana, lakini yote kwa yote, lakini tugusie na siku ya Ijumaa sasa katika kile kikosi kazi, au sio?
Kuelekea.
Ndio.
Bwana, unajua watu washazoea ukija hapa ni jambo la maadili tu. Lakini leo hapana. Leo bwana, mimi na timu yangu yote hii tumekuja kufanya usajili. Sababu Ijumaa ndio show ya hawa ndugu zangu hapa, Comedy Hub Class 2026. Wanaenda kufanya show yao, lakini tukasema kwa kufuata utaratibu, kabla hatujafanya show kila mmoja awe msanii rasmi. Kwa hiyo wamekuja kujisajili hapa, kwa hiyo tunaendelea na usajili, watambulike na bodi ya filamu ili tunapoenda kufanya show yetu siku ya Ijumaa pale, wakiwa pale juu ya stage wakiwa ni wasanii rasmi kabisa.
Mtu anaweza kufikiri labda ameamua kuwasajili kwamba anaogopa labda kwenye performance yao anaweza wakaburunga au ikabuma wakakaa katika mfumo, imekaa vipi hiyo?
Hapana, lakini pia wengi wao hapa walikuwa hawajawahi kufika, hawapafahamu. Na mimi nikasema kwamba kwa sababu tunataka wawe katika utaratibu ambao uko sawa, ni vizuri pia waweze kuwajua walezi wao ni kina nani, ili leo wanapoendelea kukua au wanapopata changamoto yoyote au wanataka kupata kujua fursa zaidi zilizopo, wajue wanatakiwa kwenda wapi. Ndio lengo kubwa, sio kwa sababu ya show tu ya Ijumaa, lakini pia waweze kujua utaratibu mzima, mlezi wao ni nani, nani ambaye anawapa muongozo wa nini cha kufanya, wakiwa na malalamiko wapi pa kwenda, wakitaka fursa zaidi wapi pa kwenda.
Okay.
Ndio lengo zaidi.
Okay. Sawa. Nimejaribu kuangalia mionekano ya hawa wachekeshaji, yani kuna usmati umezingatiwa mkubwa sana. Sijajua inasababishwa na nini, lakini pia juzi tuliona moja ya mchekeshaji aliweza kupewa shilingi milioni 5 na bodi ya filamu pamoja na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alishiriki katika hilo. Imeelezwa kwamba sasa hivi angalau hata kama ni comedy zinafanyika, lakini zijikite katika kuelimisha zaidi jamii, hususan kundi la vijana, mambo ya maadili. Sijajua kwa upande wako mmejipanga vipi, lakini tunaona kikosi kizito hichi.
Hapo ulichokisema, kujua kwenye aina za comedy tuna family comedy, tuna blue comedy, tuna dark comedy. Kwa sisi tulipo, kutokana na sababu show yetu ni family show, inahudhuriwa na watu wengi kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Kwa hiyo tumejikita katika maudhui ya family comedy ambayo mtu yeyote anaweza kuyaangalia. Kwa maana tunaangalia kuanzia muonekano uwe smart na unachokiongea kiwe smart. Na naona hata huyo bwana headmaster aliyepewa tuzo hiyo anatoka Watu Baki kwenye familia hii, kwa sababu hiyo ndio kitu tunachokisimamia sisi. Sio tu kwamba ukipanda kwenye stage unaongea chochote, hapana. Tunaangalia na misingi na maadili na tamaduni za jamii yetu.
Okay. Tumeona kama kuna mpasuko kwenye Watu Baki na sijajua inasababishwa na nini, lakini pia tunaona wingi huu ambao mmeweza kufanya usajili mkubwa kiasi hichi. Labda utuambie tu mpasuko ulikuwa ni wa nini? Naona cheka sana.
Yaani nimeshaka wewe, sijui tumepasuka wapi. Sijui mimi, labda uniambie mpasuko wa nani?
Naona sasa hivi kila mtu ameamua kuanzisha kitu chake.
No, kwa mfano labda nipe mfano specific ili nijue, ili nikujibu sawa kabisa.
Okay, Headmaster aliwaaga kwamba anaenda kuanzisha kitu chake.
No, headmaster ana timu ya watu wake ambao wanafanya maudhui ya mtandaoni. Matabe yuko Geita. Wako watu, yani kwa kifupi ni kwamba stand up comedy ukiachana na platform kama Watu Baki, pia inamruhusu mtu mmoja mmoja kuwa na maudhui yake. Kwa sababu ukiangalia show inafanyika mara moja kwa mwezi. Sasa hizi siku nyingine zote mtu anafanya nini? Kwa hatumbani. Kwa hamna mpasuko wowote zaidi ya kwamba watu wanaendelea kukua na kuongeza project. Na sisi tunafurahi.
Okay. Nataka kujua kwamba katika ukumbi huu ambao mnakwenda kufanya onyesho hili kubwa kabisa, kwa sababu naona usajili mpaka umeamua kufanyika ni kwamba ni hata likitokea la kutokea, lakini bado kuna utetezi hapo katikati kwamba wanatambulika katika lebo. Tuambie bana MC Kisoli, mimi najua ni mtu wa mbwembwe sana.
Nikwambie, yani unajua, unaona hawa wote hawa, huu mimi siuiti kama ni usajili. Mimi nasema tumejitahidi kutoa fursa kwa watu wengi.
Sababu ukiangalia sasa hivi Tanzania majukwaa ni machache. Sasa tunajaribu kutafuta namna nyingine ambayo na rafiki zetu ambao wanatamani hii tasnia wapate hiyo fursa. Kwa hiyo sio kwamba eti kuna mtu labda tumeona no. Ni kwa ajili tu ya kuongezeana fursa, na ndio maana pia tumeamua twende ukumbi wa Makumbusho ya Taifa Posta kwa ajili pia tuweze kupata test ya theater. Tutakuwa pale Uhuru Auditorium.
Uhuru. Na mtakuwa live lakini.
Uhuru. Hatutokuwa live. Kwa hiyo itakuwa watakao kuja tu.
Kwa nini? Hautakuwa live TikTok?
TikTok, kwenye mitandao na kwenye TV hapana, hatutokuwa live kwenye TV.
Hata TikTok.
Aya, TikTok kidogo kidogo, hizo inaita snippet kidogo kidogo tu.
Chombeza fulani.
Chombeza tu. Ila ukija pale ndio unashuhudia vitu vizuri zaidi.
Basi mimi nashukuru sana.
Karibuni sana.
Okay, ni dondoo kutokea Bodi ya Filamu Dar es Salaam na hapa niko na madam. Kwema?
Kwema.
Heshima yako. Mimi nikasema ulikuwa wapi siku zote usijisajili uje kujisajili leo?
Ni kila kitu na wakati wake. Kila kitu na wakati wake, yani kila jambo na wakati wake. Huwezi kulazimisha kitu kabla ya wakati. Huu ni wakati sahihi.
Okay. Sasa hivi tunaona watu ambao ni jinsia ya kike au wanawake vichekesho vyao vimebezi kwenye kiki zaidi. Sijui kwa mtazamo wako, kwa IQ ulionayo una nini cha kuwaambia?
Mimi kwenye kiki naomba watu waondoke. Sisi kama wasanii, hasa sisi tunaoanza wapya, tulete kitu kipya kwamba tunaelimisha jamii na kuwapa watu furaha. Hivyo yani.
Kivipi unawapaje watu furaha?
Kama mfano ukija na stress zako unadaiwa mikopo kule, ukija kwangu inaisha kwa sababu nitakufurahisha, nitakuchekesha.
Hebu tupe kibwagizo kidogo.
Wanaume wa zamani walikuwa hawapaki mafuta, lakini wanaume wa sasa wanapaka mafuta.
Kwani walikuwa wanapaka mafuta?
Walikuwa wako vizuri tu, handsome, wanapendeza. Yaani hawana mpango wa kike kike.
Sasa hivi wanapaka mafuta. Kwani wanapaka mafuta?
Sijajua.
Kabisa hivyo kabisa unaamua kuachana kwa kiwango hicho?
Wachana.
Poa poa.
Mnyama.
Kama kawa.
Naona una trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, sio?
Na trend bado. Na trend na nini sasa?
Bado hujaanza kutrend. Hebu tupe kibwagizo kimoja cha mitindo yako na namna yako unavyochekesha kwenye mitandao ya kijamii.
Bado sana.
Leo tuko live kabisa, tuko live.
Wanasema kwamba sasa hii itakuwa mbaya. Kwa sababu okay, haina noma.
Hamna cha mbaya, hamna cha mbaya. Mambo kwa ushahidi.
Sema wanaume wanasema kwamba wanawake wenye makalio hawana akili. Ushafikiria kuhusu wanaume wenye vitambi?
Kwani waga wanakujaje? Wanakuaje? Wanakuaje wanaume wenye vitambi?
Ni ngumu, sisemi kwamba hawana akili ila ni ngumu sana. Tena hususan nikikuta na hana na hela. Ya, hiyo ni moja kati ya vibwagizo ambavyo navitumia, lakini hamna kapo zinauzi kama kapo za siku hizi. Kwa sababu unakuta mwanaume mzuri anachagua mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri anachagua mwanaume mzuri. Kwa hiyo sisi wengine tuolewe na kina nani jamani? Ya, vitu kama hivyo.
Utaolewa na wabaya, wewe unakuaje?
Zamani walikuwa wanachanganya sasa, mzuri anaolewa na mbaya ili wakija kuzaa mtoto anatoka. Sasa hivi wanachaguana wote wazuri, mweupe kwa mweupe, yani hivyo.
Okay. Moja ya kitu ambacho nikasema nitakuuliza kwa sababu sasa hivi tunaona kama baadhi ya wachekeshaji wa kike wamekuwa ni watu wa kiki sana, drama za kwenye mitandao ya kijamii. Wewe unalizungumziaje hilo?
Sasa hii si unajua kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo huwezi kuongelea mambo ya mtu binafsi mwenyewe. Kwa upande wangu naona ni kila mtu anajaribu kujipush kwenye namna, kwa sababu unajua uchekeshaji pia ni biashara. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kujipush namna ambavyo anaweza kutengeneza pesa.
Ni vitu gani ambavyo huvipendi kwa wachekeshaji wa kiume?
Wachekeshaji wa kiume kwa sababu wako wengi kuliko sisi.
Ndio kitu ambacho hupendi.
Yeah, lakini ni hivyo tu. Kwa sababu wako wengi kuliko sisi, wana uthubutu. Sisi kuna ile mtu anafanya kwa mara ya kwanza, asipochekesha inauma anaacha comedy, lakini wanaume wanaweza. Kwa hiyo wanaonaga wivu sana.
Familia yako inakusupport kwa unachokifanya?
Asilimia kubwa, kwa sababu ndio maana jokes nyingi namwandikia sana baba.
Unamwandikia jokes gani?
Huwa napenda tu kuandika kuhusu baba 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 na mind wala nini.
Kweli? Kwani usiandike jokes nyingi kwa mama?
Kwa sababu baba ndo anachekesha zaidi.
Anachekesha.
Imagine mtu ametuzaa tuko 13 alafu mimi ni mweusi peke yangu na bado anakubali mimi ni mwanae. Hivyo.
Basi baba, nashukuru sana.
Asante.
Eh bwana, kama kawa kama kawa.
Mnyama.
Eh bwana, unyama sana.
Hivi ukapewa dakika 5 kuweza kuchekesha mbele ya umma, utaanza na kichekesho gani?
Sasa kwa hapa siwezi kusema nitaanza na vipi, lakini kama itatokea umechukua tiketi yako umekuja kwenye show, wewe utaona nitachokifanya pale.
Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri na tuna balaa kubwa sana.
Kibwagizo tu kutushawishi tuweze kuja kwenye show basi. Kibwagizo tu.
Mimi wanasema nafanana na Sadio Mane. Ukiniangalia hivi unaona kama na Sadio Mane. Ila kwa wanaopenda mpira, kwa wasiopenda mpira wengine wanaona labda naongea ongea tu hapa. Yeah.
Na kwa nini unasema unafanana naye? Vigezo gani tunatumia?
Sijui, lakini wao wewe unaonaje ukiniangalia kama Sadio Mane?
Mimi naona kama mfanani.
Basi wasiopenda mpira ndo wanasemaga hivyo. Yeye wanasemaga tu hamnaga Sadio Mane mweusi, hamnaga Sadio Mane mwenye masikio fulani ya kuvalia barakoa. Mimi sina cha kuwajibu, nachoambia tu na wenyewe watazaa.
Kwa masikio yako anavalia barakoa.
Yes. Kama hujawahi, kama ukuishi muda kipindi cha corona kile, huwezi kuelewa umuhimu wa haya masikio.
Hivi leo ukikutana na Ndaro utamwambia nini?
Sasa sijajua tunakutana kwenye sehemu gani.
Kwenye uchekeshaji.
Mimi namkubali sana Ndaro, napenda kazi zake. Kwa hiyo nikutana naye tu yani mimi ninachotamani kuwa kama alipofikia yeye kwenye swala zima la uchekeshaji.
Ukiambiwa mchekeshe Leonardo utamchekesha kwa engo ipi?
Kama nipo kwenye stage, yeye yupo kwenye audience, kwa jinsi ambavyo nitapresent yeye atacheka kwa sababu yeye ni comedian.
Utapresent vipi? Utapresent vipi?
Shida sana, unataka nitoe material kwenye show. Hebu
Toa material, si watu wanakutazama.
sasa stand up comedy haiko hivyo, sio kama muziki.
Hamna kitu kama hicho. Kwa yote anatoaga.
Yaani muziki. Sasa ni Joti. Joti afanye stand up comedy, Joti anafanya vichekesho. Au unataka nikwambie geuka nyuma nianze kucheza hapa, nivue shati nianze kucheza mradi ucheke? Hatufanyi hivi sisi hivyo.
Hamna kitu kama hicho bana. Baba, nashukuru sana.
Wala.